Rais John Pombe Magufuli amezikataa kampuni 13 zilizojaribu kupeleka mapendekezo kwa waziri mkuu zikitaka kununua korosho, ikiwa ni baada ya kutolewa siku 4 kwa wanunuzi kununua korosho. Amesema hizo kampuni baadaye zitakuja kutuchezea, kwani zitakuja kutuwekea masharti na kuwacheleweshea wakulima mafao yao. Pia amesema korosho zitanunuliwa na serikali kwa bei ya shilingi 3,300, korosho iliyobanguliwa hapa ndani kwa kilo bei yake ni shilingi 15,000 hadi shilingi 25,000. Amemwagiza mkuu wa majeshi nchini Venance Mabeyo kuagiza wanajeshi kulinda kila ghara dogo la korosho na pia jeshi lisimamie ulipwaji wa wakulima na walopelekea korosho kwenye maghara yao. Ameagiza kuwa wakulima hao wakilipwa wasidaiwe chochote kwa kuwa inawezekana walikopa madawa au pembejeo, watalipa kwa wakati wao ila sio wakati wanalipwa hapo. Aidha, kiwanda cha Buko kilichorudishwa serikalini juzi kutoka kwa mtu binafsi chenye uwezo wa kubangua korosho hadi kilo 20,000 kwa mwaka kimekabidhiwa kwa JKT. Kwa upande wa habari za burudani, msanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka nchini Tanzania Aslay ameweza kupatwa na ajali kazini baada ya kudondoka jukwaani akiperform katika umoja ya tour inayofanya nchini Kenya. Aslay wakati anaperform katika mji huo wa Kisumu huko Kenya alidondoka jukwaani kutokana na jukwaa hilo kuonekana halikuwa imara, na baada ya hapo aliweza kubebwa kwa ajili ya huduma ya kwanza. Kwa habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa usikose kusubscribe Jamvi TV. Ni mimi Madina Muhammad.